Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, mimi ni Jacqueline Liza. Leo Boss TV ipo uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya kimataifa ya Yanga dhidi ya Zalan FC. Tupo pamoja kwenda kuangalia wadau na washabiki wa Yanga wanasemaje kuhusiana na mchezo huu. Twende pamoja.
Hii Yanga hatari dada. Yanga hii balaa. Yaani hata makolo wenyewe wanajua balaa lake. Kipindi cha pili si Yanga tunakuwa wengine tu. Yaani inakuwa sio Yanga ya Tanzania, inakuwa Yanga ya dunia nzima hii inatambua Yanga. Aucho hayupo, kuna Mabukaju, Sure Boy. Ana balaa yule mtu yule. Yanga ina kikosi bora. Asiwepo huyu Yanga tunashinda. Makolo mikia. Waje wamwangalie Mayele kwa maana Mayele ndio kiboko yao. Waje wamwangalie Mayele na washabiki wa Yanga nawaambia waje kwa wingi tuujaze uwanja tuendelee kutetema.
Naitwa Makambo JR miguu 1000 mtoto mzima. Vile vile ni mtoto wa Kinondoni afu ni mtoto wa Young Africans. Waliosema kwamba Zalan wakuja kupindua meza ni hawa ndugu zetu Makolo. Umenielewa sister? Na mimi nasema hivi, Zalan leo wakija kwa mchezo kwamba wa defense basi watakupa si chini ya goli 8 mpaka 12. Ndio maana tunasema hivi, Zalan leo wanatakiwa wacheze mpira wa kufunguka. Ila wakisema walinde lango, Mayele leo anachomoka na mipira hata mitatu sister wangu. Mimi ndio nakwambia ukweli ndio huo hapo. Makambo JR miguu 1000 mtoto mzima natokea Kinondoni.
Zalan sio level ya kupangwa na Yanga. Yanga sisi ni kubwa sana. Yanga sisi tunataka tupangwe toano, tupangwe na Mamelodi. Unaelewa? Hawa Zalan level ya Simba. Simba ndio level yao kucheza nao Zalan, lakini sio Yanga. Kwa hiyo sisi tutakuja kufanya mazoezi tu hapa tumalize shughuli tuondoke zetu. Yanga ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana sisi hapa akiumia mchezaji huyu anaingia mwingine. Kaumia Morrison, wapo wakina Kundo, wapo wakina Kane, wapo wachezaji kibao. Kwa hiyo hatuna shida sisi hapa. Naamini leo mtu anapigwa goli 10 leo. Tutadhalilisha mtu hapa. Haya.
Yanga tuna confidence, tuna goli 4 mechi iliyopita, halafu leo tunaingia tukijua hawa jamaa hawa zile kosa kosa za siku zile, leo yote yale ni magoli.
Kumbuka leo wamejipanga na wenyewe, wamesema wanakuja kupindua meza.
Watajipanga, lakini Yanga hatujalizika na ule ushindi uliopita siku ile. Bado tunataka tuongeze magoli. Pale magoli yatakuwa mengi sana leo. Uwezo amna 14, wale itakuwa kama kikapu wale. Amini dadangu.
Kaka vipi?
Safi dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Johnson Jeff.
Naona sura yako ina bashasha.
Bashasha vizuri sana, nimetoka nyumbani asubuhi, nimekuja uwanjani. Najua mechi ni saa 1, lakini nimeamua kuwahi nije niangalie mpira vizuri, nikae sehemu nzuri, nikae sehemu tulivu, niangalie mpira kwa raha sana. Najua Yanga leo tunashinda.
Kila mtu shabiki wa Yanga anasema leo Yanga anashinda, lakini kumbuka Zalan wamejipanga, wamesema wanakuja kupindua meza. Unaionaje?
Dada, hata kama wakiwa wamejipanga hawajajipanga, lakini hiyo swala unasema kwamba kupindua meza inakuwa ni ngumu. Hawezi wakatufunga goli 5 eti ndio wapindue meza, haijawahi kutokea. Ishawahi kutokea kweli kwa hapa Tanzania? Ishawahi kutokea kitu kama hicho?
Labda leo ndo utaweka rekodi.
Hapana cha rekodi kama hiyo. Sisi uhitaji ni kushinda. Yanga tumekuja kushinda, nataka tuwapige dazani wa jamaa. Tunataka leo tushinde goli 8, tufikishe 12, jamaa waondoke na tuchukue pointi zetu na waondoke na magoli mengi, wakagawane huko kama moja moja na kocha wampe moja.
Kumbuka kikosi cha jao majeruhi wanaweza kusababisha mchezo wa leo kuwa mgumu.
Na uzuri wa kikosi cha Yanga, tuna kikosi bora, tuna wachezaji wazuri. Asipocheza huyo akacheza huyo atafanya vizuri. Ni yupi ambaye kwamba tukimkosa kikosi cha Yanga tutapata shida? Yoyote Aucho asipocheza atacheza Babu Kaju na atacheza vizuri. Asipocheza huyu atacheza huyu, ndo raha ya Yanga. Kwa tuna enjoy kuwa na kikosi kama hicho. Pia na kocha wetu ana akili, anaweza kutumia mbinu kwamba huyu leo anaumwa nikimweka huyu, yule ni profesa. Anaweza kuweka mtu na tukafanya vizuri pia Yanga. Yanga tuna wachezaji wengi. Yanga ni timu bora.
Tuende kumwangalia Aziz Ki leo. Unamuonaje Aziz Ki?
Aziz Ki kwanza nilikuwa nimesubiri hilo jina ulitaje kwamba Aziz Ki ni mchezaji mzuri sana na mchezaji ana bora na ana akili sana. Ulimuona juzi kashinda goli. Yaani kama anafanya kumwekea mtu kumbe ndo anaweka kambani. Kwa hiyo Aziz Ki ni mchezaji mzuri na anatumia akili vizuri na imani leo atacheza mpira mzuri sana na leo tutashinda Yanga na zaidi ya magoli 8. Nataka tufikishe magoli 12 Yanga. Ili wachezaji wagani moja moja na kocha tunampa moja. Benchi ya ufundi basi wasiondoke na magoli, ila tu kocha tumpe goli moja.
Naitwa Rahma.
Rahama, naona umependeza, uso una furaha. Hebu tuambie siri ya furaha yako leo.
Siri ya furaha yangu ni kufunga magoli tu. Aziz Ki ni mchezaji bora, yani Aziz Ki anajua. Aziz Ki anajua.
Mimi timu yangu naiamini kwa asilimia zote, na mimi tumejipanga vizuri. Matokeo yaliyopita tutaongeza magoli kama yale yaliyotokea mechi iliyopita. Leo tuna uhakika kushinda magoli zaidi ya yale. Kwa hiyo tuna uhakika kupata magoli 6 leo. Majeruhi tunajua ni Morrison peke yake, lakini cover yake pale yupo mtu ambaye anaweza kaziba nafasi yake. Kwa hiyo tumejipanga kiujumla, tuko vizuri.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.